Sasa kwenye maji, ndugu zangu, kwenye maji nimeenda kwenye maeneo yote ya wilaya tatu. Nimeenda kwenye mradi wa Ugala kwenye jimbo la Nsimbo, nimeenda Ikola jimbo la Tanganyika, na Kapala Msenga jimbo la Tanganyika, Maji Moto kule Usevya, kuna bwawa la maji la Nsenkwa Mlele. Hii miradi iko mitano, lakini na mradi wa miji 28 hapa. Inataka waziri mwenyewe au naibu waziri aje awaambie wanafanyaje kuhakikisha wananchi mnapata maji. Sasa nitumie nafasi hii kumwalika naibu waziri wa maji, Injinia Mhandisi Mheshimiwa Maryprisca Mahundi. Njoo wewe mwenyewe utuambie mnafanyaje wananchi wa maeneo haya wapate maji, kwa sababu miradi ipo. Sasa kinachosubiriwa ni nyinyi kuhakikisha maji yanapatikana. Karibu.
Asante Katibu Mkuu, kaka yangu Daniel Chongolo. Mpanda oye! Mpanda oye! Ndugu Katibu Mkuu, naomba nijibie baadhi ya mambo ambayo umeweza kuyabainisha wakati ukiwa katika ziara yako yenye tija. Maeneo ambayo umeyataja ndugu Katibu Mkuu, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini na kutupa kazi mimi na kaka yangu Jumaa Hamidu Aweso. Tunasema tutahakikisha tutamtua ndoo mama kichwani kila kona ya Tanzania. Katika eneo hili ambalo umelitamka hapa, eneo la Lugala na maeneo mengine Maji Moto, maeneo haya yote yenye changamoto, tutahakikisha tunakuja kufanyia kazi kwa haraka sana na tutayapa kipaumbele. Eneo la Ugala nianze nalo. Ndugu Katibu Mkuu, naomba niseme nimepokea maagizo yako na kiu ya wizara ni kuhakikisha tunatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maagizo yako ni lazima yaje yafanyiwe kazi, na moja nalianzia mimi mwenyewe. Kesho asubuhi, wana Ugala mpo? Wana Ugala mpo? Saa 1 kamili nitakuwa Ugala. Leo nalala nawaza Ugala na ninakuja na majawabu. Hii wizara ya maji sio wizara ya kuchezewa. Mkandarasi anayepatiwa kazi, lengo ni kuona tunawapa kazi wazawa waweze kufanya kazi, waweze kujiimarisha. Lakini mkandarasi ambaye anakuwa legelege, ambaye hafanyi kazi kwa kufuata mkataba, tutamla kichwa. Kama hatafuata maelekezo yetu, hatuna masiara naye. Huyu mkandarasi, ndugu zangu ana Ugala, msiwe na hofu. Kesho saa 1 asubuhi tukutane site na nitafanya maamuzi pale kwa niaba ya waziri wangu. Eneo la bwawa, malipo ya fidia, sisi kama wizara tayari tupo kwenye utekelezaji. Utekelezaji ambao wataalamu wetu wapo kwenye hatua mbalimbali, na mwisho wa siku mtakuja kuwaona huko kwenye maeneo wakija wakiwahoji, wakiandika kila kinachopaswa kunakiliwa. Lengo ni kuona haki ije itendeke, lakini tutakuja kumaliza swala la ulipaji fidia ndani ya muda mfupi, ndugu Katibu Mkuu. Lakini vile vile eneo ambalo lina matatizo ya maji ni kwa sababu ya kina, ni kwa sababu ya mradi umekuwa na sehemu ndogo inayochukua maji pale kwenye chanzo. Chanzo kina maji ya kutosha. Kwa hiyo tayari ofisi yetu ya hapa Mpanda inafanya kazi kuona inaleta mradi wa kuanzisha njia kuu nyingine ambayo itakuwa kubwa, itachukua maji mengi, italeta kwenye mifumo ambayo mnaitumia sasa hivi. Lengo ni kuona inakuja kuongeza huduma ya maji kwenye jamii. Ndugu Katibu Mkuu, hapa Mpanda Uhitaji wa maji ni lita milioni 12, lakini vyanzo ambavyo vinatumika ni milioni 5. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa, hili tunakiri, lakini tupo kazini kuhakikisha tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025. Hapa mjini maji 95%, jamani, maji mtayaoga, mtafanya kila shughuli, maji yatapatikana kwa 95%. Sisi hatuna mchezo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kumwona Mheshimiwa Rais atakapokuja 2025, mabango ya kumshukuru na kuonyesha imani kubwa kwake yanatokana na Wizara ya Maji. Lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameleta mradi wa mpango wa muda mfupi, mradi wa miji 28 kwa hapa. Ina maana bilioni 22 tunasema ni mradi wa muda mfupi, ni kwa sababu tukisema tutumie hizi fedha tuzipeleke kwenye ziwa Tanganyika, zitaishia kujenga labda treatment plant peke yake, tutashindwa kuja kuleta maji kwenye jamii. Kwa hiyo naomba mtuamini, tutumie hizi fedha bilioni 22 tukamilishe huu mradi. Huu mradi ukija kukamilika, ndugu zangu, maji yatapatikana kwa wingi. Lakini kwa uhakika tuna mradi wa muda mrefu ambao sasa tutakuja kutumia ziwa Tanganyika. Tayari stadi zimeanza na tutahakikisha hatuchukui muda mrefu mara baada ya ukamilishaji wa miji 28, na wakati huo huo wizara tutaendelea kutafuta wafadhili, wawekezaji kutoka nje, kwa sababu ni mradi utakaohitaji zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana. Sisi pamoja na wenzetu tutahakikisha kuona kwamba tunafanya kazi kwa bidii mkoani hapa, na sisi wa wizarani tushirikiane ili tuweze kuja kutumiwa ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika oye! Mimi mmenielewa, ninaamini mnaamini serikali ya awamu ya sita ni serikali ya utekelezaji, na tutakuja kufanya kazi kwa usimamizi wa hali ya juu, na mtendaji yoyote ambaye ni anasababisha kazi haziendi, wakati wake wa kupisha hiyo nafasi utafika. Kwa hiyo mtendaji yule ambaye atekelezi wajibu wake tutamweka pembeni, lakini hali kadhalika mkandarasi ambaye atekelezi wajibu wake tutamweka pembeni. Sisi ni kazi za kuleta matokeo, na matokeo pekee ambayo tunayatarajia kwenu ni maji bombani.